Mtazamaji, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu cha lishe na afya ya mwili, na leo tutaenda kujadili swala muhimu ambalo ni afya ya mama mjamzito. Na kama kawaida kipindi chetu huwa tunaye mtaalamu wa masuala ya lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, ataenda kutuchambulia kiundani zaidi kuhusiana na tatizo hili la upungufu wa damu kwa mama mjamzito. Sababu gani ambazo zinapelekea mpaka mama kupungua kwa damu wakati wa ujauzito wake? Karibu sana. Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullah wabarakatuh. Ndugu mtangazaji,
Habari za kazi za siku nyingi.
nashukuru, nzuri sana alhamdulillah.
Tunaona katika jamii wazazi wengi wanapokuwa katika hali ya ujauzito, ambao ni kina mama zetu, wa dada zetu, wanakuwa na tatizo hili la upungufu wa damu mwilini. Tunataka kufahamu kwanza hii upungufu wa damu mwilini ni nini hasa?
Upungufu wa damu mwilini ni hali ambayo mwili hukosa madini ya chuma, ambayo madini haya hutoa chembe chembe nyekundu zinazotengeneza damu.
Na tunakuja katika hiyo upungufu wa damu mwilini, tunajua ni ukosefu wa madini katika mwili wa binadamu ambao ni mwili wa mama mjamzito. Je, ni dalili gani ambazo mama zitajitokeza wakati wa ujauzito na atahisi kwamba hapa mimi na tatizo la upungufu wa damu mwilini?
Dalili zitakazojitokeza, kwanza anaweza akapata kizunguzungu, mapigo ya moyo ambayo si ya kawaida. Anaweza akapata kunyong'onyea mwili wake, akawa hawezi kufanya kazi zake vizuri, yani akawa anahisi uzito katika kufanya pirika zake. Inawezekana pia akaanza kuwa na tatizo la nywele kutoka bila sababu maalum, zikawa zinatoka toka, au kucha zikawa zinakatika katika. Lakini vile vile hata ngozi yake inawezekana ikapayuka, ukaona kama iko rangi ya njano fulani hivi. Tusikia huyu ana safura, ile safura ni sign, ni alama ya upungufu wa damu katika mwili.
Unahisi ni kwa nini muhimu kutambua hii dalili za upungufu wa damu mwilini?
Ni muhimu sana hasa kwa mama mjamzito kama tulivyoongelea, kutokana na ule umuhimu wa yale madini kwa mama na kwa mtoto aliye tumboni. Kwa sababu ikiwa kutakuwa kuna upungufu wa madini haya, kuna vitu vingi vinaweza vikajitokeza kwa mama na hata kwa mtoto mwenyewe. Kwa mfano, tuende kwa mtoto. Nini kinaweza katokezea kwa mtoto? Kama tulivyoongea pale mwanzo, tulisema chembe chembe nyekundu ambayo haya madini ya chuma yanatengeneza zile chembe chembe nyekundu ambazo hizi ambayo ndo tunaita damu. Lakini chembe chembe nyekundu hizi zina kazi kubwa ya kueneza oxygen au kusambaza hewa ya oxygen katika mwili. Hewa ya oxygen ni ile ambayo tunatumia kwa kupumua. Tunapoingiza ndani hivi tunaingiza oxygen ambayo hii inahitajika katika mwili wetu. Sasa ikibidi yale madini ya chuma yamepungua, inabidi hata usambazaji wa ya ile hewa ya oxygen pia inakuwa haupo mzuri. Na kama haupo mzuri ndio utakutia pale mtu anaanza kujisikia hawezi kupumua vizuri, anaweza kujisikia hata kifua kimembana, yani akawa hayuko vizuri kwa kweli. Hilo moja. Lakini vile vile kwa mtoto pia kuna mengine pia anaweza katokezea. Ikiwa mama ile madini ya chuma yashakuwa kidogo katika mwili, na pale anahitajika kwake yeye na kwa mtoto wake, hasa kama na ile hewa ya oxygen inahitajika kwake yeye na kwa mtoto wake pia. Hata na mtoto na yeye anaweza akaingia katika matatizo ya upumuaji kule kule alipo ndani.
Ni tumeona hizo dalili ambazo zinasababisha kuwepo na kuwa na tatizo la upungufu wa damu, ikiwemo ni uchovu, pia kuwa mweupe, yani kupauka kama safura. Sasa ni kitu gani au chanzo au ni sababu zipi ambazo zinazopelekea mpaka kufikia kupoteza damu mwilini?
Haya, ziko sababu tofauti. Kwa mfano, tuende kwanza kwenye sababu ya chakula. Pengine kuwa na mlo ambao sio sahihi tuseme, ambao haujakusanya vile virutubisho vyote ambavyo vinatakikana, miongoni mwao ni hayo madini ya chuma. Kwa hiyo ni chakula ambacho kitakuwa kina upungufu wa madini ya chuma.
Kwanza sababu moja ni hiyo, lakini vile vile inawezekana akala kile chakula cha madini ya chuma, lakini mfumo wa umeng'enyo ukawa hauko sawa. Anakula lakini hauko sawa, inabidi umeng'enyo utakuwa hauko sawa na ufonzwaji nao pia utakuwa hauko sawa, hata virutubisho vyenyewe katika kuingia katika mwili pia itakuwa haviko sawa. Na si hilo tu, bali vile vile inawezekana kukaa kuna maradhi pia. Kuna maradhi tofauti pia inaweza kapelekana na maradhi hayo pia katika umeng'enyo pia. Inawezekana pengine wale ambao wana matatizo ya tumbo wenyewe lile, Tumbo tukizungumzia lile la chakula. Yako matatizo yanatokea pale ambayo yanapelekea umeng'enyo wa madini ya chuma usiwe vizuri, pia inapelekea ikapatikana ukosefu huo wa madini ya chuma katika mwili.
Na anapaswa kuchukua hatua gani pindi anapokumbana na tatizo hili ili kulinda afya yake na afya ya mtoto?
Haya, kwanza tuende katika ile swala la maradhi. Kutokana na swala la maradhi, inabidi moja kwa moja akaonane na wataalamu wa afya, madaktari, aelezee shida yake. Kwanza kisha kujiona vile tayari hawezi kupumua vizuri, anajisikia uchovu, kizunguzungu. Kwa hiyo inabidi hapo moja kwa moja akaonane na daktari amwelezee shida yake. Daktari ndo atakayejua ni tatizo gani hasa lilopelekea hivi. Je, linatokana na pengine ni chakula kilichokuwa sio sahihi au ni maradhi? Akifika kwa daktari atapata kujua tatizo lake chanzo ni nini.
Na tukija hapo kwenye hiyo tatizo la sababu ambazo zinazopelekea mpaka kupata hili tatizo la ugonjwa, kuwepo kwa tatizo hili la upungufu wa damu mwilini ambao ni kukosekana kwa madini joto. Je, upungufu wa damu unaweza kuathiri vipi afya ya mama pamoja na mtoto?
Asante sana ndugu mtangazaji. Haya ukosefu wa madini ya chuma katika mwili unaweza ukaathiri hali ya kiafya ya mama na mtoto, hasa katika ukuaji wa mtoto, ukuaji na maendeleo yake. Kwa sababu mtoto anatakikana kuwe kila leo kuna hatua tofauti anazokwenda kuanzia siku anaoingia mpaka ya kutoka. Hasa ikiwa kuna upungufu huu, hata ule ukuaji wake hautakuwa vizuri, la mwanzo. Alafu vile vile kutokana na pirika hizo zote inawezekana ikampelekea yeye mtoto yule akazaliwa kabla ya wakati, ambao tunaita premature, hawa wale ambao watoto wanazaliwa chini ya umri wa miezi 9. Na inawezekana akazaliwa ndani ya umri wa miezi 9 lakini akazaliwa na uzito pungufu, sio sahihi. Pengine uzito unaotakikana ni kuanzia kilo 2.5 hadi 3.5, lakini yeye akaja akazaliwa na uzito chini ya hapo. Uzito no, ule umri wa mimba ukawa umetimia miezi 9, lakini mtoto aliyezaliwa akawa na uzito kama labda mtoto alikuwa hajatimia hivi. Haya, hilo. Lakini vile vile mtoto huyu kutokana na tatizo hili inaweza ikampelekea akaathirika ukuaji wake katika maendeleo mazima ya ufahamu. Ufahamu wa mtoto huyu unawezekana ukaja kuwa mdogo. Tatizo jingine ambalo litajitokeza kutokana na ukosefu huu au upungufu wa madini ya chuma kwa mama na mtoto, kwa upande wa mtoto itapelekea kuathirika katika ufahamu wake baada ya kuzaliwa na katika matendo yake. Si hivyo tu, lakini vile vile hata kinga yake ya mwili pia itakuwa iko chini baada ya kuzaliwa. Ndio pale utaona mtoto baada ya kuzaliwa tu anaanza kupata maradhi tofauti. Utajishangaa kayapata vipi maradhi haya? Watoto sasa hivi wanazaliwa na maradhi, lakini kumbe ile ilikuwa ni upungufu wa madini ya chuma ambao aliupata tokea yumo ndani ya tumbo la mama. Unaona? Alafu vile vile si hayo tu, lakini kuna shida ambayo inaweza ikamtokezea hata kwa baadaye. Kuna ile ambayo itatokezea pale yuko mchanga, lakini kuna vingine vinaweza vikatokezea baadaye. Unaona, kuna ile tatizo ambalo la muda mrefu linaweza likatokezea kwa baadaye. Tatizo hili linakuja katika upande wa ufahamu.
Tunaelewa katika ukuaji wake baadaye itabidi aanze masomo aidha skuli au madrasa, lakini sasa uwezo wake wa ufahamu pia utakuja kuwa mdogo, hautoendana na umri wake. Sawa? Lakini vile vile anawezekana huyu mtoto akazaliwa na tatizo kubwa ambalo hii inakuwa ni tatizo endelevu la muda mrefu sana. Tunaliita mtindio wa ubongo, pia anaweza kupata, ambao mara nyingi huwa tunaita CP. Wazanzibari ukimwambia CP moja kwa moja kishaelewa, ambao ni tatizo kubwa sana nalo hili. Hayo yote yanakuwa kwa upande wa mtoto.
Tukija kwa upande wa mama nako kwenye hili.
Kwa upande wa mama naye anaweza akapata matatizo vile vile. Kwa mfano, ndo kama hivyo tulivyoona, ukuaji wa mimba yake hautokuwa vizuri. Kwa hiyo kitu cha mwanzo anaweza akaja akapata ma-stress wakati wa ujauzito wake, unaona? Lakini vile vile wakati wa kuja kuzaa yule mtoto pia inawezekana akaja akapata utokaji wa damu ulio mwingi kabisa, huku damu yenyewe hana. Unaona? Damu yenyewe iko pungufu kutokana na madini ya chuma imekuwa pungufu. Lakini kila ule upungufu ukiendelea na umwagaji damu wakati wa kujifungua unakuwa ni mkubwa zaidi. Tunasema ukiwa uko anemic una possibility kubwa ya kupoteza damu. Sawa eh? Hasa tatizo hili la upotezaji wa damu linaweza likapelekea hata likahatarisha maisha ya mama vile vile. Inawezekana hata akaja akapata kifo. Sawa? Na vile vile sio hivyo, anaweza akaja akapata maambukizo mengine. Sawa? Na vile vile sio hivyo, anaweza akaja akapata maambukizo mengine. Kwa sababu kama tulivyosema, kinga mwili inashuka, sio kwa mtoto tu, hadi kwa mama pia naye kinga mwili itashuka kama ilivyokuwa kwa mtoto.
Tunaona katika jamii wanapokuwa na tatizo hili la upungufu wa damu mwilini huwa wanatumia mitishamba, wengine wanafika kwa wataalamu kupewa dawa kwa ajili ya kuongeza ile damu mwilini mwao. Tunataka kufahamu ni dawa zipi na virutubisho gani ambazo anapaswa mzazi kuvitumia mama mjamzito wakati wa ujauzito.
Haya, kwanza utafutaji dawa katika njia nyingine ambazo sio za hospitali sio sahihi, kwa sababu ndio kama wanavyosema kwamba hizo dawa za hospitali zote zinatokana na miti na majani sahihi, lakini zimefanyiwa marekebisho fulani, hata kutoka katika majani ikaja kwenye kidonge, hata kutoka katika mizizi ikawa kidonge na dawa za maji, inabidi hapo kuna vitu vimefanyika. Sasa ikiwa utachukua mti au majani yale ukatumia moja kwa moja, inabidi utaathiri afya ya mtoto wako na afya yako mwenyewe. Nayo hii peke yake kutumia madawa haya pia yatashindikiza kuzaliwa mtoto ambaye hajatimia umri wa kuzaliwa, chini ya umri wa miezi 9. Na mama pia anaweza akapata tatizo kubwa na anaweza hata akapoteza maisha. Kwa sababu gani? Kuna miti mingine unatumia, tunaona madaktari wetu kule ambao wako sehemu zile za wazazi wanaona hali halisi ilivyo. Watu wanatumiliwa madawa, yale madawa baadaye yanamfanya ule mtoto ukuaji wake usiwe mzuri. Kama hujakuwa mzuri, wakati wa kuja kujifungua mtoto yule anakuwa anachukua muda mrefu. Kwa sababu gani? Tayari kishathiriwa na ile miti. Kwa hiyo anachukua muda mrefu hadi akaja akazaliwa, na hata akizaliwa anakuwa tayari amechoka sana. Kama amechoka sana, inabidi pale anashindwa kulia, anashindwa kunyonya. Umeona eh? Nini kinatokezea hapo? Hapo ndo unakutana na zile mtindio wa ubongo au cerebral palsy. Na wakati huo huo utamkutia watoto hao wanapata tatizo la moyo. Kwa sababu inapotakikana mtoto akizaliwa alie, kutokulia kunapelekea matatizo, na miongoni mwa matatizo hayo ni kupata tatizo la moyo. Kwa hiyo tunawaasa wamama ni heri watumie dawa zao za hospitali, wafuate wataalamu wa afya ili waelekezwe dawa gani sahihi watumie kwa kuongeza damu. Kabla ya kwenda kwenye madawa, kwanza kuna chakula wenyewe pia waweze kuweka sawa mlo wao.
Unaona, wajue mlo sahihi ambao wanaweza wakatumia na wakapata madini ya chuma inavyotakikana.
USISAHAU KU SUBSCRIBE, like na ku comment.